Habari kubwa sasa hivi ni namna gani unaweza ukachukua tahadhari mwenyewe. Kwa hiyo barakoa ni kitu cha muhimu, kunawa mikono, matumizi ya sanitizer. Mara kwa mara watu wanakumbushana kwa ajili ya kujikinga na corona ambayo inasumbua tayari Tanzania na hususan katika jiji la Dar es Salaam. Imekuwa shida sana, ndio maana watu wamekuwa tahadhari imekuwa inasisitizwa sana, pamoja na mikoa mingine vile vile. Tupo soko la Karume na tumetembea hapa kwa mafundi cherehani ama mafundi nguo. Wengi wameamua kutumia fursa hii ya ushonaji wa barakoa. Kwa hiyo tutaweza kupiga story angalau tujue nini ambacho kinafanyika hapa, na nimepata bahati kubwa sana kuongea kati ya moja kati ya mafundi wa hapa. Hiyo unaitwa nani fundi?
Mimi naitwa Mama Raimu.
Maraimu. Nataka kidogo nipe uzoefu wa ushonaji wa hizi barakoa. Mlianza wiki iliyopita ama mlianza Jumatatu ya wiki hii?
Sisi tulianza baada walivyotangaza kwamba hakuna mtu kutoka nje bila kuvaa barakoa, ila ushonaji wetu hapa ndio inategemea. Akija mteja anakupa oda, unachukua oda, mnaelewana, unamshonea.
Ni mteja gani? Like kama mimi ama kuna ule mteja ambaye anachukua nyingi alafu na yeye anaenda kuuza huko?
Wateja tunawashonea hapa mara nyingi ni wale ambao wanaenda kuuza, yaani kwa nyingi, tunashona kwa nyingi, mmoja mmoja ni mara chache sana.
Yupo lakini mmoja anaweza kaja mmoja, kwa mfano kama mimi nikija nasema nishonee barakoa moja ni shilingi ngapi?
Itategemea labda 500, 1000, itategemeana na fundi mwenyewe, itategemea.
Yule mteja ambaye anakuja analeta oda kwa nyingi, mmoja unamshonea shilingi ngapi? Na labda anakuja na material yake ama unakuwa na vitambaa hapa?
Anakuja na vifaa vyake, tunaelewana. Aidha naweza nikamshonea kwa dazeni labda shilingi ngapi au kwa moja moja shilingi ngapi, tunaelewana, itategemeana na mteja mwenyewe jinsi anavyotaka.
Mtu mara mwisho ulioelewana na mteja vipi? Ulimshonea kwa shilingi ngapi? Ilikuwa ni dozen ama ni moja moja?
Mara mwisho nilimshonea kwa moja moja, moja 500.
Moja kwa amekuja material yake na mpira huu kama hivi na nguo 500. So yeye mwenyewe ataenda kujua kama ataweza kuuza 1000 ama.
Yeye mwenyewe ndo atajua bei gani anaenda kuuza.
Kwa uzoefu wako wanauza shilingi ngapi hao wateja wao?
Kiukweli kila mtu na sehemu anauzia na wateja wake, kwa maana hiyo siwezi kujua kwamba kila mteja anauza bei gani, itategemea na sehemu anayouza, kwa sababu kama wengine wanauzia hapo nje 1000, mwingine labda shilingi ngapi, itategemea na sehemu yenyewe. Kifupi mimi sina uzoefu sana kuhusu kuuza, ila nina uzoefu kuhusu kushona.
Okay. Uzoefu wako wa kushona kwa siku unaweza kushona barakoa ngapi? Kama siku ambayo umeitenga tu leo unashona barakoa.
Kwa hizi kama mteja akinipa, kama nikifika tu hapa asubuhi nikipewa hizi, nina uwezo wa kushona hata 100, 150.
Kwa kiasi fulani imekuwa ni fursa ya kujipatia kipato, ama mmeamua tu kwa sababu mnasaidia jamii, labda mpati fedha kiasi hicho?
Sisi hizi ndo kazi zetu, kwa maana hiyo haijalishi kama sasa hivi tunashona barakoa ama tunashona nguo za kawaida, sema ndo hivyo. Tufanye, si nisemeje yani.
Siku nyingine hapa huwa kabla ile zoezi la barakoa huwa mnashona nguo za aina gani? Wateja ni wakina nani? Hao ambao wanakuja kununua nguo za mitumba hapo, ama nayo inakuwa ni order maalum kwa
Yaani hapa wateja wetu tunawategemea ni hao ambao wanashona nguo za mtumba. Ambao wateja wetu kama hao wanauzia wengine Karume, wengine Kariakoo. Kila mtu anakuwa na wateja wake hapa. Kwa mfano kama mimi na wateja wangu tayari nishajua labda watatu wanne, wakija wakinunua nguo wananipa na washonea. Nikaja.
mtu anakuja na jinzi kubwa kidogo nipunguzie hiyo.
Jinsi kama hizo hapo unaziona. Unapunguza, unamshonea vile anavyotaka, labda unabana, una design. Anaenda anauza.
Lakini kwa sasa hivi ukiangalia mafundi wengi sana naona wamebase kwenye barakoa.
Na hizi barakoa mimi naona kushona ilikuwa ni juzi na jana, leo sio sana. Leo sio sana, ni wachache leo wanaoshona.
Ina maana zimeshonwa sana, zipo nyingi tayari kwa kiasi cha kutosha.
Sasa sijajua kama uko mitaani zimeshakuwa zipo nyingi ama vipi, kwa sababu sasa hivi ushonaji wake kidogo so kama jana na juzi watu walikuwa wakishona sana. Ila kwa leo naona sio sana.
Hauna hofu yoyote ya vitambaa ambavyo vinaletwa hapa vya aina tofauti, vina vizito labda vyembamba, vinasaidia mwingine kupumua ama kuzuia hivyo virusi?
Mimi kiukweli sina utaalamu, ila ninachojua mimi Hawa wanaopelekea na wenyewe si wana macho, si wanaona? Lakini mimi sina utaalamu kujua kwamba hichi mtu atapumua ama apumui. Ama hichi, ila ninavyojua hizi ni kwamba hazina dawa, ni kwa ajili tu labda mtu ndio hiyo kupumua, kutokuambukizana, lakini sina uhakika sana.
Kwa kawaida hapa mtu akija anaweza akashangaa, hapa ndo kwa mafundi, mafundi ni wengi sana. Hali ya ushindani wa kibiashara kwa ujumla ikoje sasa hapa, ile nguvu yako ya kumpata mteja? Mafundi unaona wengi sana.
Yaani hapa ndo kama nilivyokuambia mafundi ni wengi, lakini sasa ndo itategemea kila unayemuona mfanyabiashara na mafundi wake ambao kashawazoea. Labda kama akija mteja mpya ndo atahangaika atatafuta ni fundi gani mimi niende. Lakini kwa wale ambao ni wa muda, yani kila mtu ana fundi wake. Labda asubuhi mtu anajua mimi naenda kwa fundi wangu fulani. Kwa maana hiyo hata kama ni watatu wanne watakuja pa kwangu atapanga foleni, mimi ndio fundi wao, na mwingine ataenda kwa mwingine. Labda kama mtu kajisikia kwa mafundi ama vipi, lakini yani ndio hivyo. Hakuna ile kusema ukija tu mtu yote atashona kwako, hapana. Kila mtu ana wateja zake. Na sio kwamba wanalazimishwa wenyewe tu, mtu kashaamua kwamba mimi nashona nguo design fulani, nashona kwa fulani, mimi nashona hivi, nashona kwa fulani. Ndio hivyo.
Na hapa hii ni mashine yako peke yako, yani ama unayo kuna kukodishana? Ni mtu ambaye kama ni fundi hata nyumbani ambaye alikuwa anafikiria nitafute sehemu kushona, anaweza akaja Karume na mashine yake.
Hapa ni mtu yote tu anakuja na cherehani yake, anakodisha banda, anakodi, analipia, anaweka cherehani yake, anashona.
Hongera sana kwa kazi ambazo mnazifanya. Naona ni ujasiriamali mwingine na mnasaidia sana kiasi fulani.
Tunamshukuru Mungu, siku zinaenda, maisha yanasonga, tunasomesha watoto, tunaishi kwa kazi hii.
Ni muda gani upo kwenye kazi hii?
Mimi nina muda. Mimi nina muda kiukweli. Na muda mrefu.
Tunashukuru sana na hongera kwa kazi. Asante pia.
Asante naye.
Sawa. Hicho ndio kinachoendelea hapa katika soko la Karume. Mafundi wako busy sana. Chris, unaweza kuonyesha kwa mbali zaidi kule picha, watu wako busy na mafundi ni wengi sana, lakini kila mmoja anapambana katika jukumu lake. Wanashona nguo za kawaida ambazo wengine ni za hapa soko la Karume za mitumba, maoda mbalimbali, lakini kwa kiasi kikubwa sasa hivi wamechangamkia fursa hii ya ushonaji wa barakoa. Najua maswali ni mengi sana, unaweza kujiuliza ubora inakuwaje ama vipi, na lakini zinawatosha zile size za kichwa cha mtu
Hizi wanazoshona si hata ukiangalia tu hivi zikifika hivi zinamtosha mtu.
Kwa kuenea kwa mtu yoyote zinamtosha. Wengine wanaweza kusema kitambaa kizito sana. Hii ni tofauti na zile ambazo zimeshonwa hapa. Kuna zile ambazo zinauzwa dukani kwa maduka pharmacy na maduka mengine, lakini kuna hizi ambazo zinashonwa hapa sasa hivi bei yake ni rahisi sana. Labda maswali yanaweza kuwa mengi. Ndio hiyo ubora, jinsi gani ya kupumua na je vinazuia kweli? Mafundi wao kazi yao ni kushona tu na wanapokea oda hizo. Asante sana, endelea kuwa nasi. Kama unavyoona watu tofauti nao wanajikinga na barakoa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.